Hope uko fine. Naitwa Apollo Mwamba Voice Making, ukipenda niite Kisonkolile ama Apollo Kisonkolile. Unaambia bwana ni noma sana, yani sasa ni uhondo kwa da Young Africans, kwani Gamondi ameamua kufanya mapinduzi, yani anataka afanye mapinduzi kwenye mechi yao, yani dhidi ya Mamelodi, Yanga na Mamelodi itakaochapwa bwana tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu, yani ni robo fainali ya ligi ya mabingwa. Ni noma sana, yani Gamondi amemshusha aliyekuwa rafiki yake wa kitambo sana, kwani amekuja kama kumpa baadhi ya formula ya kucheza na timu kama Mamelodi. Nikukumbushe tu usije ukasahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kupita katika peji hii, usisahau kusubscribe na ukibonyeza alama ya kusubscribe usisahau kubonyeza mara mbili alama ya kengele, yani kudouble touch. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni the first ama mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kutokea hapa Apollo Media ama Apollo Productions. Yani unaambiwa kwa mfumo aliyokuja nao huyu Muingereza, yani kocha Muingereza ametangaza ni kama vita kwa upande wa Mamelodi, kwani formula anazokuja kuzitumia ni formula kubwa na ni formula nzito. Yani ameahidi makubwa sana kwa GSM hivyo, yani kwa GSM ameahidi makubwa sana hivyo. Tujiandae mashabiki wa Yanga, tujiandae kwa matokeo mazuri na kuelekea nusu fainali, na sio tu nusu fainali, yani tunaelekea fainali na kurudi na kombe nchini Tanzania. Hii ni furaha kubwa sana kwa upande wa Ally Kamwe pamoja na Engineer Hersi, kwani Ally Kamwe ndo amethibitisha ili kwamba Gamondi atakuwa na kocha mkuu, yani yeye atakuwa ni kocha mkuu, lakini pia atakuwa na msaidizi wake ambaye ni Mwingereza huyu, ametokea England, ni rafiki yake sana na Gamondi. Hivyo basi yani siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu utanuka, yani kitanuka kwa Benjamin Mkapa. Ila tu kitu kimoja Ally Kamwe amesisitiza ama ameomba sana, yani mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote, yani watu wote, yani tujae kwa Mkapa ili mradi tu kuipa support ama kuipa company timu yetu, ili mradi iweze kufika kwenye hatua nzuri ya nusu finali. Kwani mechi ya Yanga na Mamelodi ni mechi ya kihistoria, kwani ye Mamelodi hajawahi kucheza na timu yeyote hapa Tanzania na wala hajawahi kufika kwa Mkapa, yani hajawahi kutua kabisa kwa Mkapa. So ni mara yake ya kwanza na ni mara yetu ya kwanza kukutana naye Mamelodi kwa Mkapa, na ni popote pale ni mara yetu ya kwanza, kwani mechi zitakuwa ni mbili, itachapwa mechi ya kwa Mkapa na pia South Africa itakuwa ni marudiano, yani baada tu ya mechi kukamilika kwa Mkapa patatolewa, yani patatangazwa ama patapangwa tena ni tarehe ngapi marudiano yatakuwa kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Yani sio poa, kumenoga kwa upande wa Young Africans. Matumaini ni makubwa na matumaini ni mazito ya kwamba Mamelodi anakuja kukaa kwa Mkapa, yani yeye hana chake. Akifika anakutana na goli zake nyingi tu. Kama unakumbuka au kama unawajua Yanga kwa 5G, hawa bwana ni noma na ni hatari zaidi. Ukifika lazima akutane na 5G, alafu anaondoka na goli zake 5 mkononi, alafu kwenye marudiano tunaenda kumpiga tena kwao goli 2. Hivyo basi inakuwa jumla goli 7 bila. Yani ni maneno na ni malengo ya Ally Kamwe, semaji la Yanga. So poa, mambo ni magumu kwa upande wa Mamelodi, kwani tayari Mokwena ameingia upepo, yani tayari amejawa na wasiwasi. Na unaambiwa kwenye mpira bwana, ama kwenye sehemu yoyote ukiingiwa na wasiwasi lazima utapoteza situation ama utapoteza ule msimamo wako. Unatakiwa uamini kile unachokiamini, kwani sometimes kuna mambo unaweza ukashinda kupitia hiyo hiyo imani yako, yani unachokiamini ndicho utakachokwenda kukishinda. Hata yani ukitoka kwenye mpira sasa, ukirudi hata kwenye upande wa imani, chochote mfano kibaya kinataka kikukute, ukiamini tu kama Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia, basi lazima atakusaidia. Lakini kama usipoamini ukawa unateteleka teteleka, yani mara Mungu mara nini mara huku mara kule, lazima utapotea. Na kukumbusha tena, usije ukasahau kusubscribe na kisha kubonyeza mara mbili alama ya kengele, yani kuidouble touch, ili mradi wa the first ama mtu wa kwanza kabisa, yani mtu wa kwanza kupata notification Taarifa yoyote mpya itakayotoka. Ukisikia Apollo Media ama Apollo Productions, basi ni taarifa za ukweli na za uhakika. Jipatie taarifa nzuri zenye ukweli na ambazo hazina mashaka ndani yake, ni kutoka Apollo Media. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na rudi upande wa kulia, kuna alama ya kengele, embu ibonyeze mara mbili, yani double touch, ili mradi tu ifunguke na iwe inakuletea notification kila taarifa mpya inapojiri kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu comment chochote hapo chini.